Ndani yako, God will use you. The Spirit of God came upon David. First Samuel verse 16. Samueli wa kwanza, twende pale, nafikiri huko umetoka hapo. Samueli wa kwanza 16, 13 and 14. Tusomewe.
Samueli 16 mstari wa 13 na 14 inasema, basi Samueli akachukua ile pembe ya mafuta na kumpaka mafuta mbele ya ndugu zake. Kuanzia siku ile na kuendelea, Roho wa Bwana akaja juu ya Daudi kwa nguvu. Kisha Samueli akaenda zake Rama.
Hallelujah. Wow. Bwana asifiwe.
Amen.
Roho wa Mungu ako pale. Somebody, kila mtu aseme Roho wa Mungu.
Roho wa Mungu.
And David stood there among his brothers. Na ndiye huyo akainua mafuta. And David, Samuel lifted, took the flask of olive oil he had brought and anointed David. And the Spirit of the Lord, Bwana asifiwe. And the Spirit of the Lord, Roho wa Mungu came upon him powerfully. When my heart, after God's own heart, has been prepared in the wilderness, that heart needs the Spirit of God. Bwana asifiwe. Mtu aseme nahitaji Roho wa Mungu.
Nahitaji Roho wa Mungu.
Now that is another line. The Spirit of God equips us. That is another point. The Spirit of God equips us to do the will of God. The Spirit of God equips us to do the will of God. The Spirit of God equips us to do the will of God. Roho wa Mungu ninamhitaji. I need to be filled with the Holy Spirit. Bwana asifiwe. And once nimejazwa na Roho wa Mungu, I will be equipped for the work ahead. Roho, moyo umetayarishwa. Now something else is needed. David has been found is a man who is following God. He is after God. Now comes another place. Sasa, the Spirit of God. And this is what the disciples waited. Somewhere in the upper room. Bwana asifiwe. Hawangetoka. Mbona sisi tunatoka? Hatutoki. Bwana asifiwe. And when they received the Spirit of God, they were able to do great things. And the Spirit of God, when He came upon Peter, they were able to preach the gospel. Bwana asifiwe. Somebody saying, I need the Spirit of God. I need the power of God from on high. Nahitaji, nahitaji. Bwana asifiwe. Hebu tutaki useme hiyo, nahitaji Roho wa Mungu.
Nahitaji Roho wa Mungu.
Na wakati napata Roho wa Mungu, nitaweza kutimiza yale anayataka. Because Samuel has been sent to a certain person by God. And God now sees, apart from this following me, he needs to be powerfully, to be empowered. Hata gari haiendi tu hivyo. Naona hata mtu wa motorbike hapo anabeba, akifika pahali kuna Galana, ingine inaitwa Total, ingine inaitwa Shell, kuna ingine gani? Lazima apitie pale apate mafuta, na kuna zingine zinachukua mafuta mengi kwa sababu kuna vile vimeudika. Hata sisi to look forward kupata mafuta mengi. Bwana asifiwe. And once niko loaded na mafuta mengi, hiyo gari itaenda hadi Meru na ifike Meru sasa irudi ikikaribia Nairobi ndio itatafutilia mafuta mengine because it was already loaded. I need the Spirit of God in my life.
I cannot survive without the Spirit of God. Nahitaji Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Wakati Yesu amepatana na, that is Matthew chapter 4. Ndiye huyo. Look at the way the enemy knows the word. He knows how to quote the word. Mathayo 4, umefika pale moja. Yesu ndiye huyo ameongozwa, ameongozwa. Na mwenye amemuongoza ni Roho wa Mungu. You know, I like that the beginning part. Matthew chapter 4, tusomee hapo. Napenda mstari wa kwanza sana.
Mathayo mlango wa 4 mstari wa kwanza unasema, kisha Yesu akaongozwa na Roho Mtakatifu hadi nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Hallelujah. Ili afanyiwe nini? Washirika?
Ajaribiwe na Ibilisi.
Ili Yesu afanye nini?
Ajaribiwe na Ibilisi.
Ajaribiwe. Ako kitu ndani na sio kitu hivi hivi. It is power from on high. And he is able to, oh, hallelujah. Nitatumia jina gani? Wote to say maneuver. Ataweza kuenda kote na asimame in those temptations. Look at those temptations. Wayahudi, hebu Wanayahudi tuinue na asifiwe. There are temptations all around. But alihitaji the word of God in the heart, in him. It was a very, what is this temptation? Number one, abadilishe mawe iwe mkate. Ingine, hii unasema ni Bible study, eh? Ajirushe chini. Ingine, aha, yeye atapewa ufalme, lakini ainamie ufalme mwingine. If you are the Son of God, jump off. For the scripture says. Now, if the scripture says, I need that scripture in my heart. Bwana asifiwe. I need to know how to answer. Sasa, hapa si pahali unaambiwa hivi unasema, haya, hebu wacha nifikirie kama hiyo inafanyangwa na mtu kama mimi. Jesus told him, verse 4, no, the scripture say, Bwana asifiwe. Ni neno, ni kutoa neno. Ambia mwenzako ni kutoa neno. Yes, you have to breathe fire. Breathe it. Speak it. Announce it. Let it be grounded in your heart. Neno. Jaribu kunywa hii. Tuliona hawangefanya vile wale walipelekwa na Jeremiah. The Rechabites. Bwana asifiwe. We, speak the word. Kuna kitu kinafaa kuwa grounded in me. And once it is grounded, I will be able to know people do not live by bread alone. That is the word of God. And Jesus is speaking it. But by every word that comes from the mouth of God. I need to know the mouth of God. Bwana asifiwe. Lazima nijue sauti inayotoka kwa Mungu mwenyewe. Because some other voices, I should know them. Once I hear other voices, nafaa kutofautisha because I am grounded in the word of God. Hallelujah. For the scripture say, verse 6, he will order his angels to protect you, and they will hold you up with their hands, so you won't even hurt on your foot on a stone. Jesus responded, the scripture also says, you must not test the Lord your God. Verse 10, get out of here, Satan, Jesus told him. For the scripture says, you must worship the Lord your God and serve only him. Bwana asifiwe. Tushaelekezwa. There is what the word of God, and that is the Spirit of God must equip me. Lazima Roho wa Mungu ani energize na nikuwe mtu ambaye, because of time, Acts 16 verse 18.
Verse tunajua vizuri inaongea about the jailers, watu ambao walifungwa. Acts 16:16. We have somebody there alikuwa amefungwa. Nikitaka tuone haraka nini kilitendeka pale because of having the Spirit of God in them.